Washiriki wanasema kuwa baadhi ya njia zinazotumika hivi sasa zinaweza kuboreshwa na kuleta tija katika uzalishaji.
Kwa sababu tumeona tuna zao la mbaazi lilikuwa likiuzwa kati ya shilingi 300 mwaka jana. Mwaka huu bei kwenye dunia imepanda, lakini kama tungeweza kuliacha kwenye soko huru, huenda ingekuwa wale wafanyabiashara wangeendelea kutoa bei ambayo si ambayo iko sokoni. Lakini kwa kuwa tulipeleka mfumo wa stakabadhi za ghala, bei iliyokuwa sokoni ya shilingi 2000 imemfikia mkulima. Lakini tumeona vile vile kwenye ufuta, bei ambayo imekuwa ni ya ushindani sokoni 8700 sasa anaipata mkulima. Lakini kinyume na hapo, ina maana mkulima angeweza kuwa anapata 2500 alafu tofauti inapatikana kwa mtu mwingine. Kwa
Msingi sasa ni teknolojia hizi ambazo zimeboreshwa na zimetengenezwa kuweza kuwapatia vijana. Lakini teknolojia zipi? Kama nilivyosema, teknolojia zilizoboreshwa, sio teknolojia zile za jembe la mkono. Utaona kwenye kama maonyesho haya, unaona kuna high tech, watu watumia ICT.